A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa, na ndugu wanafunzi, leo tutalianza somo letu hili la kusoma dhamair, ambazo kuwa dhamiri hizi zipo 12, lakini insha Allah hatutazisoma zote kwa wakati mmoja, bali tutaenda nazo kidogo kidogo. Kwa hiyo dhamiri zetu zipo 12, lakini leo tutaona dhamiri 5 ambazo kuwa kama tunavyoziona hapo juu. Dhamiri ni nini? Dhamiri kwa mfano, unataka kusema mimi, wewe, yeye, sisi. Hizo ndio dhamiri ambazo kuwa zinamjenga mwanadamu yeye mwenyewe kujitambua, kujichanganyua. Mimi ni mtu fulani, mimi ni daktari, yeye ni mwanafunzi. Kwa hiyo hizo ndo dhamiri. Vipi utasema mimi? Vipi utasema yeye? Vipi utasema sisi? Kwa hiyo hizo ndo dhamiri na ndiyo tutakavyoanza kusoma. Kwa hiyo angalia nambari 1, tunaanza dhamiri zetu. Vipi utasema mimi? Kwa Kiarabu mimi manake ni ana. Ana, ana, ana maanake mimi. Unaweza kusema ana tabibun, manake mimi ni daktari. Ana tabibun, ana manake mimi, yani wewe unaizungumzia hapo mimi, ana mimi. Pia vipi utasema sisi? Sisi kwa Kiarabu nahnu. Nahnu, nahnu manake sisi. Nahnu tullabul ilmi, sisi ni wanafunzi, sisi ni wanafunzi wenye kutafuta ilmu. Nahnu lasatidha, sisi ni walimu, sisi ni walimu. Nahnu maanake ni sisi. Hii ni dhamiri ya wengi. Tutazigawanya baadaye hizi dhamiri. Ziko dhamiri ambazo kuwa ni mutakallim, za mzungumzaji mwenyewe, na kuna ambazo kuwa ni mukhataba, ambazo kuwa unazungumziwa wewe, lakini pia ghaib, mtu ambaye kuwa hayupo. Tutakuja zigawa baadaye tuzifahamu, lakini sasa hivi nakufundisha dhamiri tu moja kwa moja zilivyo. Kwa hiyo vipi utasema sisi? Sisi kwa Kiarabu bimaana nahnu. Nahnu, nahnu bimaana sisi. Nambari 3, vipi utasema wewe? Vipi utamwambia mtu wewe? Wewe kwa Kiarabu ni anta. Wewe mwanamme. Anta, wewe mwanamme. Anta talibun, wewe ni mwanafunzi. Anta dhakiyun, wewe ni mwenye akili, lakini unamsifu hivyo ni mwanamme. Anta special kwa mwanamme. Anta talibun. Anta tabibun, wewe ni daktari. Anta dhakiyun, wewe ni mwenye akili. Anta special kwa mwanamme. Tuangalie mwanamke. Mwanamke, angalia namba 4 hapo, anti. Anti ndio ile ile wewe, lakini hii ni special kwa mwanamke. Anti tabibatun, yani wewe ni daktari. Anti mudarrisatun, wewe ni mudarris, ni mwalimu. Tayari anti ni special kwa mwanamke. Anta wewe mwanamme, anti wewe mwanamke, anti wewe mwanamke. Tunaendelea nambari 5. Angalia nambari 5. Nambari 5, vipi unaweza kusema nyinyi wawili? Nyinyi wawili, ikiwa ni wanawake, ikiwa ni wanaume. Hii nambari 5 inaingia kwa wanawake na wanaume. Vipi utasema nyinyi wawili?
Antuma, antuma, antuma manake nyinyi wawili. Antuma talibani, nyinyi wanafunzi wawili. Kwa hiyo ana mimi, ana mimi, nahnu sisi, nahnu sisi, anta wewe mwanamme, anta wewe mwanamme, anti wewe mwanamke, anti wewe mwanamke, antuma nyinyi wawili wanaume au wanawake, antuma nyinyi wawili wanawake au wanaume. Kwa hiyo inshallah nahisi kupitia hizo leo tumestafidi japo kidogo. Kama tulivyosema dhamiri zipo 12 na leo tumeona dhamiri 5. Kwa hiyo insha Allah zilizobakia tutaziendeleza katika somo ambalo kuwa litafuata ni somo nambari 3. Idhana atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyamakum sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.